Ngoja tuende. Sasa bwana, ni ile siku tulikuwa tunaisubiria.
Eh, kabisa.
Hapa tuko Kibosho.
Kabisa.
Sawa bwana, tumekuja katika survey. Unajua kila kitu lazima kuna survey. Hakuna kitu unajua tunachokoseaga sisi, tunataka tu pu tunafanya kitu.
We.
Sisi bwana ile pu.
Hatujawa chura unaruka juu na jump hivi.
Ile pu sisi bwana tuko hapa.
Si tunaenda kama kinyonga.
Ile pu hapa ile pu tuko Kibosho.
Mdori, mdori.
Tuko Kibosho. Tumekuja katika maandalizi yetu ya filamu pendwa ambayo inaitwa Zao Langu.
Ya Zao Langu.
Hii filamu imechezwa na watu wa hapa Moshi.
Kibosho.
Kibosho na Bosho Kilima Makondoe.
Kirima. Na pale uwanja wa Makondoa tarehe 27 tunazindua hiyo movie.
Wa Makondoa tarehe 27. Kwa chukua hiyo, si tutakuwa pale tarehe 27 uwanja wa Makondoo Kilima, sio? Tutakuwa nazindua pale.
Kirima.
Alafu nilichokipendea hichi bwana, kitu kimoja. Unajua haijaitokea hii eh?
Na kabisa.
Ni kwamba hivi kuna kiingilio?
Kunana kuunaingia kiingo cha ni bure.
Bwana ni bure kabisa. Ni bure, ni bure kabisa. Kwa kufika tu pale mguu wako, gari yako, uwanja ni mkubwa sana. Alafu kingine ambacho tunachokipenda, kuna kitu ambacho tumekifurahi sana. Tutakuwa na watu wa damu salama.
Aha, na kingine pia tutakopo na wale Inziku Open School ambao wote ni wadhamini wetu hao.
Sasa okay, tunakwenda hapo. Damu salama tutakuwa nao pale. Watakuwa pale kwa ajili ya kuhakikisha jamani, tuache utani. Uhai ndio kila kitu.
Kabisa.
Sawa eh? Uhai jamani ndio kila kitu. Unajua wanasema kama huja ni kweli, ni kweli.
Mfano kama moyo wako hivi unadunda dunda namna hii.
Ni kweli. Kama hujaumwa hichi kitu huwezi ukakiona kina unaweza ukachukua masiara, lakini ukiumwa na swala kubwa ni kuongezwa damu.
Kina maana yake.
Mnajua maji ni rahisi tu yapo pale, lakini swala la damu kwa kweli ni gumu sana.
Ni ngumu.
Kwa hiyo kiukweli tunaomba wananchi mjitokeze kwa ajili ya kujitolea tu kuchukua damu pale na mpate elimu.
Na kujitolea damu.
Mtapewa elimu, mkishapewa elimu afu mtatoa damu kuwasaidia watu ambao ni wagonjwa. Alafu uzuri ukishatoa damu, unajua hii ni kitu kizuri eh. Mimi nishatoa damu eh, nishatoa damu sehemu moja Dar es Salaam kule Lugalo. Ukishatoa damu kuna kicheti unapewa pale. Siku ukipata mgonjwa kile cheti chako kile kile unakionyesha, jamani mimi nishawahi kutoa damu, mgonjwa anapewa kule damu bila hata chochote.
Hata mimi nimetoa damu na pia naoga nachangiaga damu kwa sababu pia mimi cha kwanza nashukuru Mungu kwamba damu yangu mimi ni group O negative.
Yeah. Yeah. Unajua ile wanasema nini? Ile wanasema nini? Ni sadaka pia.
Sadaka pia unamsaidia mwenzako kwa sababu nawe pia utakuja kusaidiwa.
Ni sadaka mwenzako unasaidia uhai. Alafu hakuna kitu kikubwa kama chenye thamani kama chenye swala la kutoa damu.
Alafu kingine pia mimi pia ambacho nimefurahi pia katika swala zima ambalo nimesimamia katika wadhamini wetu ambao ni wa muhimu sana, ambao wamenipa hamasa na moyo, ambaye yeye ni kama sisi ndo mabalozi wake.
Ndio. Sawa, sawa. Sawa kabisa.
Inziku Open School ni shule ambayo kwanza ni taasisi ambayo inachukua vijana waliofeli.
Yeah.
Unakuta vile wewe umeshindwa kubalance kombi yako, kombi yako imeenda ndivyo sivyo, ili usikuliko kate tamaa uende ukajifunze vitu vingine, unakwenda Inziku Open School ambayo pale
Sawa. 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 Sasa ngoja nielezee hii. Unafikiri umeongea vizuri. Naomba nielezee hii. Wazazi, hebu tuache maswala kupeleka watoto wa tofauti na malengo yao. Unajua mtoto anapoenda shule ukimuuliza kabisa unataka kuwa nani? Mimi nikisema nataka kuwa nani nitakuwa nanitajia. Sawa. Unamuuliza mtoto unataka kuwa nani?
Waziri, mbunge, rais, balozi, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, meya, ni diwani, mwalimu, polisi, mwanajeshi, mkuu wa magereza, usalama wa taifa, uhamiaji, TANAPA, fire, mshauri na mshauri wa dunia.
Unataka kuwa nani? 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 Umeona sasa? Yes, unataka kuwa nani? Mwanajeshi. Sasa yes. Sawa. Sawa kabisa. Sawa. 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 Haya, sasa yote hayo ndio mtoto anakuwa na lengo lake. Sasa endapo anafeli, ukashindwa kumuuliza na ukashindwa kumuendeleza, mwisho wa siku ukamwambia bana wewe nenda kalime.
Umekosea.
Umekosea.
Au kaa hapa nyumbani uzae.
Au nenda wewe bana nimekutafutia kazi, kafanya kazi kwa ndani, ndani.
Au subiri uolewe, umefeli, umechelewa shule, subiri uolewe.
Au subiri umefeli.
Na hiyo ndo kauli ambayo sasa hivi inatumika kwa baadhi ya wazazi kwamba mtoto wa kike amefeli tu kashindwa kubalance kombe yake, wewe ulikuwa shule unafanya malaya, sio na nini, kwa hiyo subiria uolewe. Unamkosea mtoto.
Alafu sisi wazazi ndo watu ambao tuongee leo, tunataka tuongee na wazazi. Sisi wazazi ndo watu ambao tunasababisha uongezeko la watu wasiokuwa na kazi.
Na watoto kuwa wengi.
Na kuanza kufanya biashara ambayo sio kwa nzuri.
Mwisho wa siku anakuwa mvuta bangi.
Kwa sababu unajua hakuna swala ambalo ulikuwa unasoma na watu walikuwa wanakuona na shule stress. Unajua stress ni kitu kibaya sana.
Inaua.
Sasa mtoto anaamua kwenda kuuza baa.
Ama anaamua kwenda, anaamua kuolewa.
Japo hatusemi kwamba kuuza baa ni kazi mbaya, ni kazi nzuri sana, lakini anaenda kwa kutokupenda. Unajua mimi ninapenda nikaende kuuza baa. Sawa, lakini mtoto anaenda hajapenda, si ndio? Sasa ile ni kitu kibaya sana. Kwa hiyo tunaomba wazazi, mtoto akifeli, basi leo tumepata solution la mtoto kufeli.
Inziku Open School.
Ziku Open School.
Kwanza cha kwanza ile shule ni nzuri.
Sawa.
Iko Mbeya, Tukuyu, wilaya ya Rungwe, Msasani, chuo cha walimu pale.
Ndio. Wilaya ya Rungwe, Msasani, chuo cha walimu kule.
Jinsi ilivyo. Alafu kitu kingine pia pale katika ile shule, uzuri wake kingine, ada yake ni simple sana, taratibu, yani kama unanyata mpaka unamaliza
Yes. Unalipa taratibu. Yes. Alafu ada yake unajua ni ndogo sana. Namba inapita hapo chini, hebu ichukue hiyo namba afu uliza.
kabisa.
Ukishauliza utasema, maana hatutoi siri. Tukitoa siri shule itakuwa ndogo. Unajua ndo tunamalizia majengo mengine.
Alafu kingine sehemu wanafunzi wanaweza watajaa wengi, sasa hapo itakuwa shida.
Itakuwa shida.
Alafu kuna swala lingine lizuri sana kwa mikoa, mikoani
Haha, ngoja. Sasa uzuri nilichokipenda kitu kimoja. Bwana, sisi tunachukua wanafunzi sehemu mbalimbali.
Na dini zote,
Na dini zote. Hatuchagui awe Muislamu, Mkristo au mpagani, wote tunachukua.
Muislamu, awe mpagani, awe Mkristo, awe hana dini, mradi wewe uje
Wote tunachukua. Yes. Tunachukua. Sasa hii Nziku tunachukua wanafunzi kutoka wapi? Tunaanza. Tunachukua toka wapi wanafunzi?
Musoma, Mwanza, Singida, Tabora, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, Babati, Kondoa.
Tunachukua toka wapi? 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 Sasa jiulize, mikoa yote hiyo tunachukua wanafunzi. Na wapo.
Alafu na kingine, hata wanaotoka nchi ya jirani tunachukua wote.
Tunachukua kwa sababu tunajiamini uwezo wa walimu wetu ni mkubwa sana.
Alafu tuna shule yetu ni kubwa.
Uwezo kwanza wa walimu. Unajua tuna walimu mpaka nchi jirani tunao.
Hapa kuna wajo Shingonga, John Chira, Kuchi Kuchi Hota Amerika Janeta he, wote hao wapo.
Wote tunao. Kwa hiyo na maana tuna uwezo wa kufanya kazi vizuri kabisa na watu wakaelewa.
Na sehemu ya kulala wanafunzi ipo, boarding.
Ipo. Bwana, nilichokipendea pale bwana, kila bweni lina matron.
Kwanza rais wetu wa shule kwanza.
Kwanza tuna nini? Tuna matron.
Alafu tuna matron.
Matron. Unajua matron sio yule ambaye anaondoka. Unajua hakuna kitu kibaya unaacha watoto wameingia kulala alafu matron anaondoka.
Wameshaingia kulala, wewe unaenda kulala.
Matron analala humo humo.
Utalala, tutabanana humo humo.
Humo humo na matron. Kwa ujinga wote haupo pale.
Mradi
Kwanza kingine nilichokipendea bwana, huyu mkurugenzi wetu yuko vizuri. Kwanza ana hofu ya Mungu. Ni kwamba ameibariki ile shule yote. Kwa sababu naona hata watoto wenyewe ukiwaangalia pale wote ni wana nidhamu, awe Muislamu awe Mkristo, wana hofu ya Mungu.
Wana nidhamu.
Hii bwana mkurugenzi tunakupongeza.
Alafu kitu kingine pia mkurugenzi wewe, Mungu akuweke maisha marefu ili uendelee kuwasaidia watoto wetu.
Tunakupongeza sana, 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 sana. Akuwe marefu. Wengi wako mtaani huko.
Shule yako ya Inziku Open School ni shule ambayo ina uwezo mkubwa.
Inziku Open School. Haya. Kubwa.
Kwanza kingine pia shule hiyo ni wape sifa yake, imesajiliwa, iko kisheria, inalipa kila kitu, na kingine ndo maana watoto wote wanafaulu.
Yes. Inajulikana tena vizuri. Sasa kitu kingine ambacho wanafikiri kwamba ni watoto tu tunawazungumzia hapa.
Hata
Ngoja niwape kitu.
wakina hawa, hawa.
Ngoja niwape.
Sababu shule ngoja, wale shuleni form 1 mpaka form 4 si wananyoa ndevu, lakini kuna hawa.
Wenye ndevu zao.
Hawa wenye ndevu zao hao.
Haya. Tunaomba hii niwape habari nzuri na habari njema. Jamani, tuache kuchungulia mishahara ya wenzetu.
Kabisa.
Tuache kuchungulia magari ya wenzetu.
Kabisa.
Tuache kuchungulia majumba ya wenzetu.
Na ofisi za watu.
Unajua ni kwa nini nasema hivyo tuache kuchungulia? Kwa sababu gani? Maisha sasa hivi, elewa. Mtu akikaa kaitwa bosi amesoma.
Kabisa. Na akiitwa doctor kona pale anakuchana, anakufanyia experiment, anakufanyia nini, anakuangalia jicho lako liko vipi, liko vipi.
Amesoma. Kasoma, kasoma. Kasoma.
Amesoma. Na wengine wengi sana, 100% wametokea Inziku Open School.
Sasa nakupa hichi. Tuache biashara ile ya F unamwangusha bosi ili ukakaa kwenye kile kiti.
Nashukuru Mungu wewe kwa sababu ulikuwa unaenda kwa mganga kujifanya unataka kupata elimu, lakini baada ya kwenda Inziku Open School umekuwa na akili.
Basi tulia kwanza, niwaelimishe watu. Ile F umshushe bosi ili ukae pale, ndugu yangu.
Hapana.
Kasoma yule bosi. Kwa hiyo ukimshusha kwa madawa, ndugu yangu nawe utashushwa.
Alafu kingine pia.
Subiri nimalize kitu kizuri. Acha kumshusha bosi kwa F. Sasa solution iko hivi, ni kwamba jibu na jawabu ambao liko hapa. Taasisi ya Nziku Open School. Wewe ambaye unajijua kabisa ni mfanyakazi umekaa hapo kwenye hicho kiti. Nafikiri kuna somo fulani ulifeli pale.
Labda history, geography, Kiswahili.
Au nini, chochote kile ulifeli. Na ukaishia labda form 4, form 4, form 4. Hicho cha form 4 ndicho kulipeleka hapo kazini. Sasa bado kuna habari njema. Wewe tenga muda wako, wa muda mchache tu unapiga mwaka mmoja.
5, 6.
5, 6.
Baada ya kutoka hapo unaingia chuo.
Chuo. Mwisho wa siku naona kuwa manager.
Kabisa.
Kwa hiyo Nziku inapokea watu wote. Wewe ukiwa mfanyakazi nenda kasome Nziku Open School.
Kingine pia katika Nziku Open School wanachokifanya wao, hawakupi tu cheti kwamba eti umekuja sijui umepewa cheti.
Unapambana vizuri, wanakufundisha. Alafu kingine pia wanachukua historia yako kuanzia shule uliotoka wewe mpaka ulipofikia hapa, Ukafikiaje, kwa nini ulifeli, wanakujenga kisaikolojia.
Sawa kabisa.
Baadaye sasa unakuta umeelewa, umeelewa, Alafu unaendelea na masomo yako form 5 and 6 and university.
Taratibu. Sawa. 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 Sasa sisi kwanza tuwashukuru sana Nziku kwa wadhamini wetu ambao ndio watakuwa wadhamini wakuu katika filamu yetu ya Zao Langu.
Zao Langu.